Asili ya kuibuka makundi ya watu wasema hakuna Mungu leo, hawakuja kwa sababu eti ni kweli wameprove hakuna Mungu, ila wamekuja kwa sababu waliona mwanya wa kuchallenjiana na watu wa dini, kwa sababu watu wa dini wamewachallenge wao, wamekataa uwepo wa hao wanasayansi, na wanasayansi wakaamua kulipiza sasa kuwepo kwa dini. Haya mambo ya kusema hakuna Mungu yameanza lini kupata kasi? Karne ya 18. Kipindi hichi ndicho kilichokuja dhana kama vile secular humanism na mafundisho mengi kama haya tunayosikia leo kama evolution wakadha wakadha. Lakini nitakupa sababu yake. Sababu ya mambo haya yalianza kwenye migogoro baina ya wanadini na watu wa taaluma mbalimbali humu duniani, na katika huo mgogoro ndio ulileta kisasi. Yaani kutoka karne ya 15 kuja karne ya 18 kulitokea mapigano makali hususan baina ya wanasayansi na wanadini. Kama tunavyoelewa kwamba, nakupa historia kidogo ili uelewe sababu za kuwepo vitabu vingi vinavyoeleza hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu, na theory hizi zinazokuja kwamba hakuna Mungu. Sababu yake ni malipizo ya wanasayansi kwa watu wa dini huko Ulaya. Ulaya kulikuwa na dhana kuu mbili zinazopingana. Geocentric, dhana ya kusema jua liko center, yaani ni dunia iko center na jua linazunguka dunia.
Okay.
Alafu ikaja ya kina Copernicus na wengineo ya kusema jua liko center na dunia inazunguka jua. Dhana hizi mbili zilipotokea Ulaya, Wakatoliki wakatumia nguvu kubwa kuzuia hii dhana ya wanasayansi kwamba jua liko katikati, wakasema ni ushirikina.
Okay.
Unaelewa? Lakini hapa kwa nini wamesema ni ushirikina?
Nakuelewa hapo.
Wakatoliki walichokielewa kwamba geocentric, hii heliocentric inakusudia kumleta Mungu Ra center.
Okay.
Mungu Ra nadhani unamfahamu.
Nasikiaga.
Ra ni mungu wa Kimisri wa kale, mungu jua.
Okay.
Umenielewa? Lakini kwamba zamani wa Misri walikuwa wakiabudia jua kama mungu, na kwa sababu jua lilikuwa ni muhimu kwao, ni ndio mungu wao, waliamini kwamba ni lazima apewe heshima mungu huyu, na kama ni kupewa heshima, basi vitu vyote vyote viko pembezoni, jua ndilo ndio center ya kila kitu.
Ndio. Nipo katikati.
Hawa ni Wamisri wa kale kwenye miaka ya 5000 4000 BC.
Okay.
Umenielewa? Sasa walivyokuja na hiyo dhana, ikaenda ikaenda mpaka ikapoteza nguvu, yaani ile dini ya Kimisri ikapotea, ikapoteza nguvu.
Ndio.
Lakini zile falsafa za Misri bado zinaendelea kufanyaje? Kutembea.
Ndio.
Baada ya kwamba zinatembea, Wakristo nao kwa kupitia mafundisho ya Biblia, kuna dhana ipo kwamba mbingu ni kiti cha Mungu cha enzi na ardhi ni mahala pa kuweka miguu.
Miguu yake, yes.
Umenielewa? Kwenye Isaya kule.
Ndio. Ndio.
Habari hizi zinafanya dunia iwe moja kati ya sehemu muhimu sana kwa Wakristo kipindi hicho, na wakaamini kwamba lazima dunia iwe center kwa sababu ndio mahala Mungu anapoweka nini? Miguu yake.
Miguu yake.
Kwa hivyo jua na sayari nyingine zinazunguka hii dunia kwa sababu hii sehemu ni takatifu, Mungu kaweka nini? Miguu yake.
Okay.
Lakini mbili, ndio mahala palipozaliwa wanadamu, palipopatikana wanadamu, yani viumbe wenye akili wametokea kwenye hii sayari. Kwa sayari nyingine hizo hazina viumbe wenye akili isipokuwa wenye akili wako humu duniani. Kwa misingi ya falsafa za Wakristo wa zama hizo ni kwamba umuhimu wa dunia ni mkubwa zaidi kuliko sayari yoyote, kwa sababu sayari ya Mercury, Venus, Jupiter hakuna vitu vyenye akili kule, viumbe wenye akili kule hakuna, wenye akili wako humu duniani. Kwa hiyo lazima iwe center hii.
Okay.
Umenielewa? Lakini kwa msingi huo wao wakasema dunia iko center, jua liko pembeni.
Nakuelewa.
Sasa science ilivyokuja ya wachunguzi hawa akina Copernicus, akina Galileo Galilei, ikasema la, bali jua liko center, dunia iko pembeni. Kukatokea mgogoro sasa. Ndio sababu nataka nikupe hapa. Mgogoro ulitokea hapa ni kwamba Wakatoliki wakaamini mambo makubwa mawili. Kwanza, mnaondoa sehemu takatifu ya Mungu kuwa pembeni,
Okay.
ni kosa. Mbili, mnataka kuweka Mungu wa kishirikina kati, Mungu jua, Mungu Ra.
Mungu Ra.
Kwa hiyo falsafa zilizokuwa zinapingana kipindi kile ni katika mtazamo wa namna hii.
Okay.
Kwa mitazamo hii Wakristo wa zama zile wakatoa hukumu kwamba sayansi ni ukafiri.
Okay.
Umenielewa? Na kuanza kuwashughulikia wanasayansi. Sasa hapa nakupa sababu ya kuibuka kwa kundi linaloitwa Illuminati.
Okay.
Nadhani unalifahamu au unashawahi kulisikia.
Najua vizuri sana.
Wajua watu wengi wanashindwa kutofautisha baina ya Freemasonry, Illuminati, Knight Templars, Knight of Colombo, Knight of Malta. Haya ni makundi ya society za siri za Freemasonry na wengineo. Akina lingine hili la Katoliki lenyewe inaitwa Jesuits.
Yes.
Jesuits hawa. Haya ni makundi yote ya siri ambayo yanafanya kazi humu duniani.
Okay.
Jesuits wamo na wenyewe kwa mujibu wa kitabu kilichoandikwa na Hans Kolvenbach kinaitwa The Most Powerful Man on Earth, The Black Pope. Wameelezwa ni kundi la siri na ni hatari mno. Ukisoma pia kwenye kitabu cha mwanamke mmoja ambaye ni Msabato anaitwa Helen G. White, ameandika katika kitabu chake kinaitwa Pambano Kuu, ametaja kundi la Jesuits kwamba ni kundi hatari mno, ni miongoni mwa makundi ya siri hatari mno.
Yeah. Okay.
Sasa muda wa kulieleza kundi hili haitoshelezi.
Okay.
Umenielewa? Lakini kukaibuka kundi linaloitwa Illuminati.
Ndio.
Illuminati ni kundi la wanasayansi.
Sio wachawi.
Hapana. Ukisikia Illuminati ni to illuminate.
Okay.
Mwanga ule, mwanga ule ndio ulikuwa kutoa mwanga.
Ndio.
Kwa nini walijiita watu wa mwanga? Kwa sababu wenyewe waliamini wana maarifa makubwa. Kwa sababu wana maarifa makubwa, wanataka kuyaleta humu duniani na yanapigwa vita, ndio wakatengeneza kundi lao la watu wa mwanga, Illuminati, ambao wamejificha kwa siri kwa ajili ya kuendesha harakati za kupambana na wanaopinga mafundisho ya sayansi humu duniani.
Eh?
Umenipata lakini eh?
Nakupata.
Sasa sababu ya kuibuka kwa hawa wanaosema kwamba hakuna Mungu inaanza hapa sasa. Hebu rekebisha kwanza hicho nitaka.
Okay, ngoja tumalize, tuendelee kwa nitarekebisha.
Sababu ya kuibuka kwa makundi haya na kusema kwamba hakuna Mungu inaanzia hapa kwamba Illuminati wanaamua sasa kujificha, wanakwenda kutengeneza fikra mbalimbali za kuja kubomoa dini. Lakini haya mapambano yote yanatokea wapi? Ulaya.
Okay.
Umenisikia lakini hapo eh? Mapambano yote haya yanatokea wapi? Ulaya.
Okay.
Hebu stopisha kidogo.
Haya. Ndio.
Umenielewa lakini eh?
Ndio.
Kwa hivyo walipoanza kujificha na kutaka kuleta mafundisho sasa ya kupambana na dini huko Ulaya, na adui wao mkubwa ilikuwa ni Ukatoliki, sababu hasa ndio waliowapiga vita wanasayansi.
Okay.
Umenielewa? Lakini adui wao kawa ni Ukatoliki na wale Wakristo wengine wa Ulaya wale ndio wakaenda kuanzisha falsafa mbalimbali na kuyachukua mafundisho ya kifalsafa ya kale na kuyaleta katika karne ya 18 rasmi sasa kuyaingiza kuwa ni mapambano.
Nakuelewa.
Katika kupambana huko sasa, lengo lao lilikuwa ni kutengeneza society zenye nguvu sawia na Ukatoliki au Kristo au zaidi ya hapo.
Okay.
Sasa kwa vile hawa wanasema kuna Mungu, ni lazima tuje na falsafa inasema hakuna Mungu.
Mm. Ili tuende na sayansi yetu bila ubishi.
Sasa katika namna hiyo wakatumia nini? Falsafa ya kale na chunguzi za karibuni za kina Charles Darwin. Sasa hapo ndipo alipokuja kwenye masomo kama natural selection,
Okay. Ndio.
kwamba viumbe vimebadilika kutoka viumbe vingine, hakukuweko na mkono wa Mungu, hakukuweko na mwasisi wa huu ulimwengu.
Ndio.
Ulimwengu ulikuwepo kuanzia zamani, hauna mabadiliko. Karne ya 18 kulitangazwa kabisa kabisa kwamba ulimwengu hauna mwanzo wala hauna mwisho, kwa sababu ili kuondoa kabisa fikra kwamba kuna Mungu, ulimwengu hauna mwanzo wala hauna mwisho. Katika falsafa hii lengo lake nini? Kusema kwamba ulimwengu una mwanzo na una mwisho ni kuamini kwamba kuna aliyeuanzisha. Lakini tukisema hauna mwanzo, maana yake hatuhitaji tena kusema Mungu yupo. Umenielewa?
Yes.
Sasa baada ya falsafa kusema ulimwengu hauna mwanzo wala hauna mwisho, the universe remained basically unchanging, ulimwengu umebaki pasi na mabadiliko. Ndio falsafa alikuja nayo. Hauna expansion wala haujijengi, ni mkubwa na vile ulivyo zamani mpaka leo ndivyo ulivyo. Ikaja Hubble Space Telescope karne ya 20, na hii ndio iliyogeuza Mambo mengi kuwa kinyume na ile falsafa ya kwanza kusema Mungu hayupo, kwa sababu ulimwengu haukuhitaji muumba, sababu ulimwengu uko vile vile ulivyo kuanzia zamani na utaendelea kuwa hivyo mpaka siku zijazo huko. Kwa hiyo hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Sasa Hubble Space Telescope ilipokuja ikamulika ulimwengu, sayansi ikaanza kupanuka sasa na kutaka kuangalia jinsi nyota, galaxies, sayari zinavyofanya kazi. Hubble Telescope ilipomulika ulimwengu ikagundua au ikaonyesha kwamba everything in the universe appeared to be moving away from everything else. Kila kitu katika ulimwengu kinaonekana kisogea kuachana kingine, tena kwa kasi kubwa. Galaxy moja inaachana galaxy nyingine, nyota moja inaachana nyota nyingine, tena kwa kasi kubwa mno.
Kila kitu kinakikimbia kingine.
Zile movement za mabadiliko, kila kitu kinaelekea kwingine, wakaita expansion of the universe au universe expansion, kutanuka kwa ulimwengu. Utanukaji huu ukawapa mshtuko wa wanasayansi wengi kutaka kuelewa kwamba ulimwengu unaotanuka huko mwanzo ulikuwaje. Kumbuka kwamba kuna dhana ya karne ya 17 18 kwamba ulimwengu haubadiliki. Everything in the universe remained basically unchanging. Kila kitu kiko vile vile, hakuna mabadiliko. Sasa kuna kuja fikra nyingine ya kutazama kama ulimwengu unatanuka, maanake kuna mabadiliko yanaonekana humu. Sasa haya mabadiliko yatupe tafsiri, ulimwengu ulianzia wapi haya mabadiliko? Na kabla ya kufikia hapo ulipo, huko nyuma ulikotokea kupitia kutanuka huku, ulitokea wapi? Ndio wakachukua zile hatua za ulimwengu kutanuka, si kwa kwenda mbele, wakarudi nyuma, kwenda kwenye kiini cha asili. Hapo ndipo kulipozaliwa sasa nadharia nyingine kwamba ulimwengu una mwanzo.
Okay.
Kwa hivyo nadharia hii ya kusema ulimwengu una mwanzo ikawa ni nadharia hatari mno kwa watu wasioamini uwepo wa Mungu.
Watu wa sayansi.
Watu wa sayansi. Hao ni wanasayansi kwa wanasayansi, lakini ila tofauti yao ni kwamba hawa walitumia vifaa vya kitaalamu.
Okay.
Wale wa mwanzo walikuja na theory tu, hawakuwa na vifaa vya kitaalamu, sababu walijijenga katika kupinga dini kwamba hakuna Mungu,
ili wafanye sayansi yao kwa uhuru.
Wafanye mambo yao kwa uhuru, hakuna Mungu. Walipoulizwa ulimwengu imekuwaje mpaka ulimwengu ukapatikana, uliumbwa, sema ulimwengu haukuumbwa, ulikuweko hivi hivi kuanzia zamani na uko hivi hivi mpaka huko mbeleni, hakuna mwanzo wala hakuna mwisho.
Okay.
Umenipata lakini hapo eh?
Nakupata.
Sasa hiyo kwa sababu ni karne ya 18, hakukuweko na vifaa vya kuchunguza. Kwa wanasayansi wa zama hizo ilikuwa rahisi kutetea ulimwengu hauna mabadiliko, lakini sayansi inakuwa na vyombo vya kitaalamu vyavumbuliwa. Ndio karne ya 20, kutoka karne ya 17 18, karne ya 20 inakuja Hubble Space Telescope, inakuja kuonyesha kwamba ulimwengu unatanuka, na kama unatanuka maana yake unakwenda kinyume na mawazo ya wanasayansi ya mwanzo, ambayo ya mawazo yale malengo yao ilikuwa ni kupinga hakuna Mungu. Sijui umenipata lakini hapo.
Nakupata.
Ehe. Sasa kwa sababu wamefikia hatua kusema ulimwengu unatanuka, ni ishara kwamba utanukaji wa ulimwengu unaashiria kilichosemwa na wanasayansi wa mwanzo si kweli. Na kama si kweli, wanaosema hakuna Mungu kwa sababu ulimwengu hauna mabadiliko wanakosa nguvu. Na kama haitoshi, wakaendelea kufuata nyenendo za kutanuka kwa ulimwengu, kurudi nyuma, wakarudi mpaka katika stage 0, wanaita kipindi cha Big Bang.
Okay.
Wanasayansi wanasema scientists can trace the history of this universe back to about 15 billion years. Wanasayansi wanaweza kufuatilia nyenendo za ulimwengu ulikotokea mpaka kipindi cha miaka bilioni 15 huko nyuma. Walivyofuatilia mpaka huko kwa kujaribu kufuatilia zile nyenendo, wakagundua kwamba ulimwengu ulibasti, asema kipindi as this time the universe burst into existence, uliripuka na ukapatikana. Kwa hivyo kuna kipindi haukuwapo, sasa umekuwapo. Sasa ukishasema kuna kipindi haukuwapo na umekuwapo, sasa kuna kitu cha sababu na msababishaji wa hiyo sababu.
Tumiaga neno nguvu za asili, kuna nguvu ya asili ilitokea, joto likafanya sijui expansion nani ile hilo Big Bang hilo ndo likatokea huo mpasuko mkubwa.
Ndio wanasayansi wale wanasema chochote utakachosema kilikuwa ni chanzo, lazima na chenyewe pia kiwe na sababu ya uwepo wake. Kama kulikuwa na nguvu za asili, uwepo wake ni nini? Sababu ya uwepo wake ni nini? End of the day, kila unapochunguza sababu ya kile unachokijua, nyuma yake kuna usichokijua ndio sababu. Umenielewa? Lakini yani kila unachokijua wewe kwamba ni sababu ya ulimwengu kuwapo, ikiwemo hizo four forces of nature, hilo joto la asili na kadhalika, vitu vyote hivyo utakavyovisema kwamba ni sababu ya ulimwengu kuwapo, ukishafikia pale, kuna njia kubwa inayokuonyesha iko sababu ya uwepo wa hivi vitu unavyovifahamu kuwa ndio chanzo cha ulimwengu kuwapo.
Hapo nimekuelewa.
Iko sababu, iko chanzo.
Okay.
Umenielewa? Lakini
Sasa hapo nakuelewa vizuri kwamba kumbe hata sayansi yenyewe haikuja moja kwa moja kwa lengo la kupingana na Mungu. Yenyewe ilikuwa inapingana na wale wanadamu ambao wao wanapinga sayansi na wao wanasema na sisi tunampinga Mungu. Sasa hao wengine wakaja kwa sababu ukweli unabaki kuwa ukweli, wakaanza kurudi mle mle.
Ndio maana nikasema asili ya kuibuka makundi ya watu wasema hakuna Mungu leo, hawakuja kwa sababu eti ni kweli wameprove hakuna Mungu, ila wamekuja kwa sababu waliona mwanya wa kuchallenjiana na watu wa dini, kwa sababu watu wa dini wamewachallenge wao, wamekataa uwepo wa hao wanasayansi, na wanasayansi wakaamua kulipiza sasa kuwepo kwa dini.
Okay.
Umenielewa? Lakini yani wanasayansi walipoona kwamba wanadini wanatuzuia tusiwepo, na wanadini tunaozungumza hapa, ndugu yangu, tutazungumzia Ukristo Ulaya, sio Marekani, sio India, sio Uarabuni. Tutazungumzia Ulaya, ndiko kulikokuwa na chimbuko la hii migogoro.
Na wao walikuwa vile vile wamelenga kwamba hapa duniani, yani hii ardhi ndo Mungu amekanyaga, amekaa mbinguni. Sasa wanataka wakwepe ile dhana ya mwanzo ya kwamba Mungu ni jua.
Wakristo wao walikuja kukataa kwamba hili jua liko katikati kama nilivyokueleza mwanzo. Sababu yao ni kwamba kusema jua liko katikati ni kuliabudia jua. Mbili, kuondoa sehemu tukufu Mungu anayoweka miguu yake kuwa pembeni.
Okay.
Kiujumla sasa wote wamekosea. Kwa sema wote wamekosea. Endapo watu wameliweka jua kwa sababu ya kuliona ni la maana sana, ndio Mungu, hilo ni kosa kiukweli.
Okay.
Lakini na hawa wanaosema kwamba dunia ni ya maana sana kwa sababu Mungu kaweka miguu hapa, hilo nalo pia ni kosa.
Kosa.
Kwa hiyo ni makosa yanashindana kwa makosa.
Na wale sasa wakaja wakasema hakuna Mungu, nao ni makosa.
Kwa vile sasa ninyi mnasema dunia ni ya Mungu na sisi tunasema jua liko katikati, kwa vile mnaona hapa ni kwa Mungu wenu, ni patakatifu sana, tumepaondoa. Basi kama ninyi mnasema kuna Mungu, basi ngoja sisi tuseme kabisa hakuna Mungu ili tuone nani atakayeshinda.
Okay.
Kwa hivyo kulikuwa ni mashindano asili yake.
Okay.
Umenielewa? Lakini
Ndo nadharia sasa zinaanza kutengenezwa, hakuna Mungu, kuna Mungu, hakuna Mungu.
kuna Mungu. Mabishano haya yalivyokuwa
Mungu yukoje? Mungu yupo. Okay.
mabishano yalivyoanza kuwa makubwa, kukatumika sasa data za zamani za kifalsafa. Wanafalsafa baadhi wa zamani nao waliibuka huko Ugiriki, baina ya wale wenye kusema kuna Mungu na hakuna Mungu, sababu mjadala huu wa kusema hakuna Mungu au kuna Mungu sio wa leo wala wa jana wala wa juzi. Una miaka mingi humu duniani, una miaka mingi. Na ukifuatilia hata sababu ya kunyongwa kwa Socrates ni mijadala hii ya kusema Mungu yupo au Mungu hakuna. Miaka hiyo ikafika hatua ikatulia, dini ikatawala, watu wakaenda na dini, wakaenda na dini. Karne ya 15, 16 mapinduzi ya sayansi yanakuja, ndio watu wanasema kwamba jua haliko dunia iko kati, iko pembeni, jua ndio liko kati. Kukaibuka tena mjadala huu wa Mungu yupo ama Mungu hayupo. Kwa sababu gani? Wakristo wamekuja kwa nguvu kuwataki wanasayansi. Wanasayansi nao wakarudisha majibu kwa kusema hakuna Mungu. Sasa nadhani hapo utakuwa umenielewa.
Hapa nakuelewa.
Umenielewa eh?
Nakuelewa.
Sasa mijadala imeibuka hiyo ya kusema hakuna Mungu, hakuna Mungu, mpaka imefika kipindi wanasayansi karne ya 18 ndio wakasema kwamba ili tuondoe kabisa kwamba Mungu hayupo, je, watu wa dini wanaposema Mungu yupo wanatumia uthibitisho gani? Nadhani niende kwa lugha hiyo nielewe.
Okay.
Wakasema wanasayansi wakasema watu wa dini wanatumia hii ulimwengu kuwa ndio ishara ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Angalia, jua limeumbwa, mbingu imeumbwa, ardhi imeumbwa, milima imeumbwa na kadhalika. Wanasayansi wale wanaopinga hakuna Mungu wasema kama hivi ndivyo vinavyotumika kuthibitisha Mungu yupo, ili tuseme Mungu hayupo, tuseme hivi havijaumbwa.
Okay.
Na ili tuseme havijaumbwa, tuseme ulimwengu hauna mabadiliko yoyote kuanzia mwanzo uko hivi na utaendelea kuwa hivi mpaka mwisho. Nadhani utakuwa umenielewa hapo sasa.
Nakuelewa sasa.
Sasa kwa msingi huo, dhana ya karne ya 18, everything in the universe remained basically unchanged, ndio point yake. Kila kitu kiko vile vile, hakina mabadiliko.
Vile vile tangu mwanzo.
Hakuna mabadiliko yoyote. Ulimwengu uko vile vile, hauna mabadiliko. Sasa hii ni kauli wameisema karne ya 18, imetosheleza kwa karne ya 18 kwa sababu taaluma ya sayansi ilikuwa ndogo. Sayansi nayo inakuwa na chunguzi zinakuja, ndio nasema karne 20 ilivyokuja sayansi ya vyombo vya anga, ndio ikaletwa hii Hubble Space Telescope, ikaonyesha kwamba ulimwengu unatanuka. Kwa kusema tu ulimwengu unatanuka, ukapinga yale mawazo ya wanasayansi walisema ulimwengu hauna mabadiliko.
Okay.
Na kwa kupinga hivyo ni ishara sasa ikaonekana ni ushindi sasa kwa wale wale kusema Mungu yupo,
Okay.
ambao ni watu wa dini wanasema Mungu yupo, ni ushindi kwao, sababu wanasayansi wa kipindi kile wanapinga Mungu hakuna, kwa sababu ulimwengu haubadiliki. Haukuhitaji kwamba kuna muumba, kwa sababu kuanzia zamani ulikuwepo na upo na utaendelea kuwepo. Sasa kwa kusema ulimwengu una mwanzo, ni ishara kwamba watu wa dini wanachokisema sasa kinakuwa na support, kinapata nguvu.
Cha kweli. Okay.
Sasa wale wakasema basi tukubali Mungu, tukubali ulimwengu una mwanzo. Lakini pamoja kwamba ulimwengu una mwanzo, haukuumbwa na Mungu, ulijitengeneza wenyewe. Kwa hivyo dhana ya kusema ulimwengu hauna mabadiliko imekufa, imekuja ulimwengu una mabadiliko. Lakini hayo mabadiliko hayasimamiwi na Mungu, yanasimamiwa na ulimwengu wenyewe.
Okay.
Umenipata lakini hapo?
Nakupata.
Kwa hivyo hiyo ni fikra inayokuwa na kubadilika. Umenielewa lakini?
Nakuelewa.
Sasa kama ulimwengu umejitengeneza wenyewe, ulijitengenezaje? Ndio wao wamekuja kwenye dhana ya kwamba kuna nguvu za asili,
Okay.
kwamba hizo ndizo zinazosimamia mabadiliko haya.
Kulikuwa na mlipuko mkubwa hapo mwanzo.
Ni nguvu ya asili yenyewe hiyo, sijui hiki na hiki na hiki. Sasa tukija kwenye hoja ya msingi tu ya awali, tuchukulie ile Big Bang kama nguvu ya asili iliyopelekea ulimwengu kuwapo, si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Sasa je, wewe unapata picha gani? Kariakoo kule ukasikia, bwana, kumetokea mlipuko mkubwa kwenye nyumba pale.
Maana hapo kama kulikuwa na vitu vyote vile vimeharibika vibaya, vimetawanyika tawanyika.
Lakini je, ukiambiwa ule mlipuko umepelekea jengo la ghorofa moja kuwa ghorofa 10, utaelewaje?
Huo ni uumbaji sasa, sio kuharibika, hamna kitu kilichotokea jengo.
Kwa hiyo hapo kunaonekana kwamba kulikuwa na kitu cha ajabu, extraordinary event, si ndio eh? Ni kitu kilichokuwa cha kawaida, ni tukio lisilokuwa.
Ndio. La kawaida.
Kwa hivyo ulimwengu kwenye the Big Bang ulipotokea pale, ule mlipuko unaotajwa the Big Bang, boom, umetokea ule mlipuko. Kinachokuja kuleta maswali, kama kumetokea mlipuko, vipi mlipuko haukuharibu bali umeplani? Sababu ulimwengu si umetokea kwenye ule mlipuko wa Big Bang, boom, vitu vilipaswa viharibike, lakini badala ya kuharibika ndiko kukapatikana construction, utengenezwaji na uundwaji wa vitu mbalimbali na kuwekwa kila kitu katika mpangilio wake. Sasa hapa tunasema, je, nguvu peke yake inaweza kuweka vitu kwenye design? Jawabu la. Nguvu peke yake haiwezi kuweka vitu kwenye nini? Kwenye mpangilio. Bali vitu vinawekwa kwenye mpangilio na nini? Na akili. Kwa hiyo kama tunasema kulikuweko na nguvu, tusisahau kuwepo pia kwa akili, maarifa yaliyokuwepo kipindi hicho, yaliyoweka vitu kwenye mpangilio. Kwa hiyo nguvu zimesaidia na akili imesaidia. Sasa tukisema nguvu na akili zimechangamanika, maana yake nini? Ni uwepo wa Mwenyezi Mungu tena hapo. Ni uwepo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ndio kwenye Qur'ani surati Yasin 36 aya za mwisho zile. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum? Je, si yule aliyeumba mbingu na ardhi ndiye mwenye uwezo wa kuumba mfano wa vitu kama hivyo? Ndio mwenye uwezo, bikadirin, mwenye uwezo, mwenye nguvu. Kwa hivyo Mungu anasifika, ana nguvu, ana uwezo. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu ana nguvu, ana uwezo, maana yake hakuna nguvu iliyopelekea ulimwengu kuwapo isipokuwa ni nguvu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Lakini nguvu pekee yaweza kufanya vitu vikawepo vikakaa kwa mpangilio? Jawabu la. Mungu anasema bala. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim.
Wa huwa al-khallaqul alim, yeye Mwenyezi Mungu ni muumbaji mwenye elimu. Kwa hiyo unakuta kuna nguvu inatajwa na kuna elimu inatajwa.